Taarifa zinaeleza kuwa ndani ya Simba tayari wameweka wazi kuwa Benchikha ameuambia uongozi ufanye usajili wa wachezaji wa maana, huku pia akiwaambia juu ya kupunguza wachezaji ambao hana mpango nao ili kuwapisha wapya. Katika hatua hiyo pia habari zimeeleza kuwa kocha huyo amewaambia uongozi wa Simba pia kupitia madirisha mawili kuanzia dirisha la sasa kuhakikisha wanapata usajili wa wachezaji wa maana ambao wataifanya timu kuwa mpya na yenye wachezaji wenye damu changa ambao watakuwa tayari kuipigania timu hiyo. Tayari kocha amekiona kikosi chake na tayari amehitaji kufanyika kwa maboresho makubwa ndani ya kikosi chake kupitia dirisha hili. Uongozi umemuahidi kufanya usajili wa wachezaji kuanzia 5 mpaka 6. Kocha ameuambia uongozi kuwa kuna wachezaji wanatakiwa kupisha mchakato wake mpya ndani ya timu hiyo. Ameomba kupitia madirisha mawili ya usajili kuanzia dirisha hili dogo na dirisha kubwa yafanyike mabadiliko makubwa ndani ya kikosi hicho, ilieleza taarifa hiyo. Ikumbukwe kwamba kuna mastaa ambao kocha haendani nao kwa sasa, wapo kinyume na misingi yake, ikiwa kama Clatous Chota Chama, Moses Phiri na Luis Miquissone, huku mastaa wengine wanatajwa kuwa ni John Bocco na Saido Ntibazonkiza wakiwa kwenye hatari ya kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali hivi karibuni aliweka wazi kuwa ni kweli Simba inahitaji maboresho makubwa ya kikosi ili kuweza kuendana na kasi ya kugombea ubingwa. Lazima tupate wachezaji ambao wataweza kuipigania timu kwa kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo ambao tunakwenda kucheza, na kwa sasa tupo katika usajili kuhakikisha kuwa tunafanyia kazi jambo hilo.